Bwana, karibu sana tuzungumze soka. Niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile hapa, tunazungumza trending story performance kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, Young African Simba Sports Club na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea hivi sasa. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update mbalimbali za kisoka. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. J&R Mtita Unisex Saloon ndio ambao anatupa udhamini mkubwa sana. Tupo maeneo mbalimbali Dar es Salaam, tunakusubiri tukupatie huduma bora kabisa katika saluni zetu ambazo zinapatikana Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Maliasili Kigamboni, Kibada shule na Tuangoma pale kwa Sako. Saa 2 asubuhi mpaka 4 za usiku tupo wazi kila siku. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao, huduma ambazo wanazitoa. Niko na chuma cha Mjerumani hapa, tumsikilize leo ana kipi cha kusema. Mjerumani bwana, tumeona Mangungu kutokea kwenye msiba, kuna komenti nyingi sana ambazo zimetokea. Lile tukio kwako Chuma analizungumziaje?
Mangungu ni mtu makini sana, na mara kadhaa nimekuwa nikisema alichokifanya Mangungu kwenda katika msiba wa aliyekuwa mwenyekiti wa Yanga, mzee wetu, Mungu amlaze mahali pema peponi huko Kifukwe, si ndio? Alichokifanya mzee wetu Mangungu, mheshimiwa, ndio maana halisi ya mpira, ndio maana halisi ya watani wa jadi. Ujue mwana Simba sasa hivi lolote atakayotokea, kwani umeleta kipindi hiki? Ah, kipindi gani cha kuleta? Kwani msiba una taarifa? Ndio nakuuliza wewe. Oh, BMT kwa nini wameleta barua hii kipindi hiki? Walete muda gani? Ligi silisha hapa. Si ndio? Wao walikuwa wamekaa na utulivu. Ligi imeisha, hajafanya mkutano wa katiba. Uongo kweli? Sasa kumbe ni wanataka nini? Unaelewa vizuri? Mangungu anawafundisha wana Simba mpira sio wadui. Kifo akinaga taarifa. Manara wakati afisa habari wa Simba, Yanga sio kumtembelea. Si ndio? Walienda kutoa mpaka misaada kwenda kipindi yupo Jerimuro. Si ndio? Sasa hao ni wapuuzi tu. Yoyote anayemind Mangungu kwenye hili ana changamoto ya afya ya akili. Chama Dispensary si tumedhamiria kumtibu. Chama Dispensary. Yes. Narudia, mwana Simba yoyote ambaye ana mind Mangungu kwenda kwenye msiba wa Yanga sio mwana Simba, ni muhuni, ana changamoto ya afya ya akili. Kwa sababu misiba sisi, ukiondoa ile ya issue ya Usimba na Uyanga, sisi ni Watanzania. Sisi sote tunapita duniani. Kwa kukimbiliana kwenye matatizo kama yale, Mangungu ameonesha uungwana wa kiwango cha juu sana. Mangungu ni mtu makini, na ndio maana katiba inamtambua Mangungu. Sasa nishashtuka.
Wengine wanaona kama pengine anaweza kuwa na vinasaba na Yanga.
Vinasaba wapi? Vinasaba wapi? Unataka kuniambia haya, huu mtaa wa Kariakoo wanakaa watu wa Simba tu, watu wa Yanga wanakaa posta huko? Haiwezekani. Tunachanganyana. Tunachanganyana. Jangwani ukienda pale kuna mtu kakodi frame Jangwani. Uongo kweli? Na ni mtu wa Simba. Aondoke na yeye. Tuanze kusema kwani umepanga kipindi hiki? Kipindi hiki kwani umepanga kipindi hiki? Huyo mtu anayepiga kelele yote, sikiliza tangazo la taifa. Mwana Simba yoyote anaye pinga na kumaindi Mangungu kitendo cha kwenda kwenye msiba ana changamoto ya afya ya akili, na sisi Chama Dispensary tunapiga msako wa nyumba kwa nyumba. Yoyote ambaye ana mind Mangungu tunashughulika naye, maana tuna huduma ya nje, tunakwenda kushughulika naye kichwani kwa kuko sawa. Mangungu ni mtu makini. Mangungu, mimi kwangu Mangungu apepewe kwenye hiki ambacho amekifanya. Mangungu anaendelea kufundisha kwamba hii ni jamii yote, ukiondoa Usimba na Yanga. Yani ushindani wa Simba na Yanga ni kwenye pitch. Tukitoka pale kwenye pitch, sisi ni familia. Yes.
Hivi chuma cha Mjerumani, ile taarifa kwa umma, sio ni barua ile ya BMT, kwako umeielewaje? Maana kuna watu bado mpaka sasa hivi hawajaelewa, yani ile imetoka kwamba
yani wewe barua kutoka BMT hujaelewa nini? Hujaelewa nini? BMT wametoa maelezo, ni serikali. Fuateni mfumo wa katiba unavyosema. Wewe hujaelewa nini?
Yale ni maelekezo.
Yaani maelekezo. Licha kuwa BMT hawaingilii, lakini wameitaka Simba kufuata utaratibu wa katiba. Kwa nini kuna kosa?
Yaani ile swala lianze sasa hivi.
Mapema haraka sana. Mapema haraka sana. Maana sasa hivi kuna viongozi ambao wanajiita viongozi wa Lunyasi, wale ni mashabiki tu. Wale sio viongozi. Unaona vizuri? Baada ya BMT kutoa barua, mtu kapoteza kabisa direction. Oh, unajua, oh, unajua limewanyong'onyesha watu wengi ile. Ile barua ya BMT imekuja kuthibitisha kwamba Lunyasi na viongozi haramu. Ina viongozi ambao watambuliki na katiba. Wafuate katiba. Wafuate katiba.
Inavyotaka. Na naendelea kwa kusema Simba wasimwache Mo, lakini Mo aingie kwenye mfumo. Mo aingie kwenye mfumo wa uwekezaji wa kweli pale. Wafuate utaratibu short and clear. Lakini vinginevyo Yanga bingwa.
Kwa sasa hivi maamuzi yote ya klabu anayo Mangungu.
Mwenyekiti wa Simba, Simba kwa sasa iko chini ya Murtaza Mangungu, kabali yao. Murtaza Mangungu kipenzi cha wanasimba. Na nimeona yoyote anayempinga Mangungu kwenye barua BMT ana njaa.
Yoyote anayempinga.
Ana njaa. Si ndio? Taasisi lazima iendeshwe katika mfumo bora. Taasisi lazima iendeshwe katika mfumo wa kwa mujibu wa misingi inavyotaka ya kiserikali. Serikali mdau namba moja, si ndio? Ili vilabu hivi endelee kuendelea kuwepo kila siku, lazima serikali itupie jicho kuangalia, asije kuonekana kuna mtu anataka kujinufaisha yeye. Na uzuri ninachopenda kumpongeza Mo, amesema bayana yuko tayari kushirikiana, akasema Simba sio ya Mo. Uongo kweli? Sasa kama Mo kasema Simba sio ya Mo, yuko tayari kushirikiana, wewe unaumia nini? Wewe unaumia nini? Mo amekusha sema yuko tayari kushirikiana, Simba afuate mfumo. Sasa hivi bodi ya wakurugenzi inapaswa kuvunjwa haraka sana.
Yaani kuanzia sasa hivi.
Nakwambia, na TFF anataka kutoka hadharani na kuja na majawabu. Viongozi wa Simba ni hawa. Akionekana mwingine anaongea uchochoroni huko, huyo sio ni shabiki. Anaongea kama nani kwenye runyasi. Unaelewa vizuri bwana?
Lakini wao hawaingilii, wamewapa tu nani, wamewapa tu maelekezo.
Simba wafuate utaratibu. Barua inaeleza wazi. Wawekezaji sio mwekezaji. Mbona sio iko simple? Iko simple sana. Simba wafuate utaratibu.
Wana Simba kwa sasa hivi unawaambia nini sasa? Maana kuna mambo mengi ambayo yanaendelea chuma cha Mjerumani, kila mtu anazungumza la kwake. Kuna wengine wanataka kadi, kuna wengine wanataka hiki. Yaani kila mtu anazungumza cha kwake.
Cha kuambia wana Simba cha kwanza, Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Why not? Cha kuambia cha kwanza wana Simba, Yanga bingwa. Hilo ubingwa wa sahau.
Mechi bado ndio kwanza raundi ya pili.
Sikiliza wewe babu alisikiliza. Hivyo wewe utegemea Yanga anafungwa Kindezi hapa sasa hivi unavyoona wewe. Wewe unavyoona Yanga anafungwa Kindezi. Squad yao waliokuwa nayo.
Lakini kuna misimu wanafungwaga hapa chuma.
Sheikh Toure wa Yanga hajapata nafasi sana ya kucheza, lakini ni bora kuliko Dumbia. Uongo kweli? Sheikh Toure ni bora kuliko Ismail Mgunda. Ni bora kuliko wengine unaoona wewe. Haya, tunamtoa Libasegei. Anacheza nani huko?
Upande wake.
Yaani wenzako wewe unamtoa Libasegei unamweka mwalimu Aziz Ki. Wewe unamweka nani? Anakuuliza. Lakini katika haya yote, ili Simba wafanikiwe na kupata utulivu ni kufuata katiba ambayo imesainiwa na msajili wa vyama vya michezo ile. Wakiifuata ile, mambo bam bam.
Mambo yote yatakaa sawa.
Ili Simba wafanikiwe, wamsikilize Murtaza Mangungu anasema nini kama bosi wao na wamuheshimu. Ujue Mangungu anatamani naye kuwa kama Engineer Hersi. Anakwenda kupata maujiko. Simba wakiendelea kumuharasi atashindwa kupata madini kule. Lakini wakimwacha aendelee kupata madini kwa afisa wa FIFA Hersi, Simba mwaka huu itakuwa bingwa. Simba wakimwacha Mangungu akiwa yani aendelee kuwa karibu na Hersi na Arafati, afisa wa FIFA. Yani Mangungu anavyozidi kuwa karibu na Hersi na Arafati na kina Alex Ngai, kina Yanga, Makaga na wengine, anataka kupata uzoefu zaidi. Kumbuka nchi hii timu inayoongozwa na afisa wa FIFA ni moja, ni Young Africans. Kwa hiyo waendelee kumwacha apate uzoefu kule.
Sasa kuna watu wanakuambia chuma uzoefu gani wakati Simba ndio timu namba 1
Namba moja kwenye nini?
Afrika, nani timu namba 1 Tanzania?
Kufanyaje?
Kwa sababu wanachukua mfano kule kwenye renki Simba siko juu, Yanga iko chini. Kwa hiyo alikopo juu yako ndio namba 1 Tanzania.
Hapana, hapana, hapana. Unaweza ukazaliwa wa kwanza kuona jua afu kama maskini mdogo wako tajiri. Unasemaje? Nani anaamua mambo kwenye vikao vya familia? Mkubwa au mwenye hela?
Mwenye hela.
Sasa kumbe nini? Wewe vipi bwana wewe? Acha habari zako bwana.
Wanaamini wao ikiwa namba 1 ndio yenye mafanikio.
Hakuna. Namba moja nagongwa kila siku mara 7 mfululizo. Wewe namba moja gani? Sikiliza, wamwache Mangungu aendelee kupata elimu kwa Hersi. Unajua Hersi ukikaa naye na madini, Hersi afisa wa FIFA ukikaa naye hivi sana.
Anakupa madini
Alex Ngai ukikaa naye anakupa madini sana.
Wote kina Yanga Makaga wale. Unajua shida ya utofauti wa viongozi wa Yanga na wa Simba, viongozi wa Yanga wanapenda zaidi kujifunza. Yaani bado wana kiu. Bado wana kiu ya kupata vitu, kiu ile wanayo.
Chuma, neno lolote la mwisho nini ambacho unawaambia wadau?
Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Kumbe nini? Yanga bingwa.
Kama GSM tu, short and clear.
Pia Simba waitaki Yanga hata kuisikia. Yaani bwana kesho Simba na Yanga hawataki. Hawataki. Na bado anaendelea kumtafuta afisa wa bodi ya ligi. Kama nikimpata hapa bwana tena kwa mara nyingine.
Bado uko naye.
Hey, Yaya Bushe. Yaya Bushe kama nikimpata hapa tuweze kumsikia.
Dabi kama ipo au haipo?
Dabi imeahirishwa hivi kwa pale pale.
Ilikuwa mwezi wa 10 eh?
Ilikuwa mwezi wa 10 afisa habari wa bodi ya ligi hapa. Nikimpata mimi niongee naye. Bwana, ile dabi iko pale pale au imeahirishwa? Maana kuna taarifa nyingi mjini kwamba dabi nikasema wote alibishe hodi kwako. Yeah.
Pate taarifa sahihi.
Kwa kama iko pale pale hamna shida.
Kwa wenye mamlaka.
Wenye mamlaka wananikimbia kimbia hapa.
Hello.
Ndugu yangu mambo vipi?
Safi, vipi wewe?
Shwari, uko vizuri? Umepumzika nini?
Uko fresh, niambie kaka.
Bwana za kunyapia nyapia bwana, nimesikia mtandaoni huko nikasema ngoja nibishe hodi kwako. Hivi dabi ya Kariakoo siko pale pale, maana nimesikia inasogezwa mbele.
Kwa nini sogezwe?
Ana mimi kana naamini kana nimeshangaa nikasema haiwezekani, ngoja nimvutie waya afisa habari bwana.
Hapana, kama kuna issue tutasema, lakini kwa sasa hivi ratiba iko hivyo hivyo.
Dabi iko pale pale Simba na Yanga.
Ya, hakuna kilichobadilika.
Basi mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Sawa, hakuna shida kiongozi.
Bwana, dabi iko pale pale. Dabi iko pale pale.
Mwezi wa 10.
Mwezi wa 10 hapa. Ndio utaeleza. Marehemu aliacha madeni. Marehemu alikuwa hataki katiba. Marehemu alikuwa hataki ushauri. Hii hapa.
Akishinda utapumua chuma.
Mimi niwashukuru sana. Nisikilize nakwambia. Hiyo mechi. Subiri uone.
Itapigwa wapi? Zanzibar au nani?
Hiyo mechi atapigwa mtu hiyo mechi.
Au inaweza ikawa hapa nani? Uhuru.
Hiyo mechi. Kwani nimesema Yanga anashinda? Nimesema Simba waitamani Yanga. Na ndio sasa niulize. Dabi iko pale pale. Asanteni.
Yesu, umesikia mengi sana ambayo nimezungumza hapo na Chuma cha Mjerumani bwana. Chuma cha Mjerumani ana mambo mengi sana. Ukimsikiliza bwana, pengine inaweza ikakutafakarisha kile ambacho yeye anakisema, lakini pengine pia kinaweza kikaa kina ukweli ndani yake. Sasa pointi ya msingi, wewe subscribe YouTube channel yetu, pia una nafasi ya kuachia maoni yako hapo chini, na pia tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Unahitaji cutting nzuri za nywele, cutting za kisasa kabisa za kijanja kwa wanawake na wanaume wote sasa hivi wanapendeza pale J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu sana pia kwa huduma nyingine kama za black, huduma za bleach wale ambao wanapenda mionekano tofauti ya nywele, lakini pia kwenye huduma za ngozi wananyoosha sana kama scrub, facial, manicure, pedicure, zote kwetu unazipata kwa bei nafuu kabisa. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu sana pia upate huduma bora sana kwenye saloni za kike, kusuka mitindo yote ya nywele kwa kina dada, wakina mama, watoto wa kike pia, simple makeup, kupamba maharusi, kwenye kucha wananyoosha sana kucha, rangi mbalimbali za kucha wanazo za aina zote, wanabandika kucha na tinda nyusi kwa bei nafuu kabisa. Tembelea Instagram page yao kupitia @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze, fahari yetu sisi tukiona mteja wetu anatoka pale akiwa amependeza. Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.